Tunaweza kuangamiza dunia, lakini hatutaki kuishi peke yetu, alisema Vladimir PUTIN. Mwanzoni kabisa mwezi wa 3 mwaka 2022, nikiwa nafanya mahojiano na Gadi TV kutoka mkoani Arusha, ambapo aliniita kutoa mtazamo wangu juu ya kile kinachoendelea huko Urusi, ambapo mahojiano haya yalifanyika katika ofisi za Gadi TV katika ghorofa la Kondo mkoani Arusha. Niliulizwa swali ya kwamba je, katika vita hivi Urusi atashinda vita au atapoteza? Lilikuwa swali la msingi sana, ukizingatia operesheni hii ndo ilikuwa imeanza ya kuwasaka manyang'au nchini Ukraine, ambao walikuwa wakiwanyanyasa Warusi wengi waishio nchini Ukraine kwa miaka mingi, na ukizingatia majimbo ya Donbas yalikuwa majimbo ya Urusi hapo mwanzo. Katika mazungumzo hayo nilimwambia ya kwamba Urusi hawajawahi kushindwa vita mahala popote pale ulimwenguni. Mongolians na Japan waliwahi kubahatika kumpiga Urusi, lakini hawakufanikiwa kuiteka Moscow. Miaka ya 1812 Bonaparte alienda Moscow, hakuna alichofaidi zaidi ya kichapo na kurudi na jeshi la watu 20,000 nyumbani. Ilikuwa ni anguko la Napoleon Bonaparte. Na mwaka 1945 mtata Adolf Hitler alienda Urusi, hakurudi salama, alipigwa kama mtoto mdogo. Nikiwa na Gadi TV nilisema wazi ya kwamba vikwazo vya Marekani na washirika wake dhidi ya Urusi vitawarudia wenyewe, na yote ambayo nimekuwa nikiyaongea katika chambuzi zangu yametokea, na sasa dunia inaisoma namba hakika. Baada ya kumalizana na Gadi TV, niliendelea kufanya mahojiano na Mega FM inayopatikana mkoani Arusha, jengo la AICC la Serengeti. Pia niliulizwa ya kwamba kama Urusi huenda angeshindwa vita. Pia nilifafanua ya kwamba Urusi hana nidhamu ya uoga na sio mara ya kwanza kufanya operesheni kama hizi. Nani anakumbuka vita vya Urusi na Chechnya miaka 1994 na mwaka 1996? Urusi aliibuka kidedea. Nani anakumbuka Vladimir PUTIN aliposumbuana na mtata Kadyrov, lakini mwisho wa siku Ramzan Kadyrov alipokubali ya kwamba kumbe Urusi ni lidude likubwa. Kiongozi mkuu wa Chechnya kwa sasa ni kibaraka na chawa Promax wa Vladimir PUTIN, na Kadyrov mwenyewe anakwambia kwamba Vladimir PUTIN ni mtakatifu wa vita. Nilipokuwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu na ambaye pia ni mtumishi anayesikika mara nyingi sana kupitia NYU Radio inayopatikana mkoani Arusha Kisongo, na kupitia uchambuzi ndani ya IBM CHANNEL, nilimwambia kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Kuna ambao hawakunielewa, lakini tumeona Boris Johnson ameondoka. Tumeona huko Sri Lanka wakina Gotabaya wameachia, na kama hiyo haitoshi, tumeona waziri mkuu huko Italia ameachia madaraka, na tumeona viongozi wa ngazi za juu nchini Ukraine wamefukuzwa kazi, na bado mpaka mwishoni mwa mwaka 2022 kuna viongozi zaidi wataachia ngazi, na huu ni mwanzo tu. Nitatoa utabiri wangu mwingine juu ya mwelekeo wa vita kama vile vilivyofanywa mwezi wa 7 tarehe 3 2022 na kuendelea. Nilishangazwa na hatua za Marekani na washirika wake kumtoa Urusi kwenye mfumo wa kibenki duniani, yani SWIFT, mfumo ambao ulianzishwa na Wayahudi mwaka 1979 huko Ubelgiji. Lakini niliandika makala ya kwamba vikwazo vya Marekani dhidi ya Urusi vitawatokea puani. Kuna watu hawakunielewa, na baadaye Vladimir PUTIN alidai ya kwamba wote walioiwekea vikwazo Urusi nitawarudisha kwenye ujima. Sasa hivi uchumi wa Marekani unaingia kwenye recession stage mwaka 2023, na ifikapo mwaka 2027 China atakuwa ndio taifa kubwa duniani. Ndio maana Marekani anapeleka mikwara ya mbuzi ndani ya China. Marekani anaagiza madini ya uranium kutoka Urusi. Hii ina maana kwamba mbali na kwamba Marekani anamwekea vikwazo Urusi, lakini asilimia 16 madini ya uranium nchini Marekani yanatoka Urusi, na Marekani hajamwekea vikwazo Urusi katika madini ya uranium. Hii inamaanisha kwamba Marekani akiacha kuagiza madini ya uranium kutoka Urusi ataingia hasara ya bilioni 1 dola za Kimarekani kila mwezi na viwanda vyake atafunga. Huyo ndiyo Urusi.
ambaye aliweka rekodi ya dunia ya kuwa taifa la kwanza kwenda angani mwezini, ambapo ilikuwa mwaka 1956. Marekani anamchezea China kama mtoto mdogo, lakini hawezi kuchezea michezo anayocheza kwa Urusi, maana Urusi sio watu wa kujaribiwa jaribiwa hovyo kama Yesu alivyojaribiwa na nyang'au Ibilisi jangwani, lakini akamshinda. Urusi alikuwa wa kwanza kuunda ndege hatari ya kivita mwaka 1960 na mwaka 1972. Ilikuwa tayari, na Urusi huyu huyu alikuwa wa kwanza ulimwenguni kuunda makombora hatari ulimwenguni miaka 1930 na baadaye 1950. Ndio maana katika moja mataifa magumu kuvamia ulimwenguni ni pamoja na Urusi. Sio watu wa kawaida kama watu wanavyochukulia. Wewe ukiwa unawaza, wao walishawaza kabla yako. Ulikuwa unafahamu ya kwamba Urusi ndio taifa ambalo linauza vitu vyake kwa bei nafuu kuliko taifa lingine lolote lile? Wazungu wamekuwa wakinufaika na mafuta bei nafuu kutoka Urusi kwa miaka mingi sana, na wazungu wamekuwa wakinufaika na gesi ya bei nafuu kwa miaka mingi, na wazungu wamekuwa wakinufaika na chakula cha bei nafuu kwa miaka mingi sana. Wazungu wamekuwa wakinufaika na dhahabu pamoja na uranium ya bei nafuu kutoka Urusi kwa miaka zaidi ya 80. Sasa mambo yamegeuka, wamemchokoza Vladimir Putin, amewapiga pini, wamechanganyikiwa vibaya mno. Uchumi wa Umoja wa Ulaya unakufa huku wanaona na hawaamini macho yao, maana Urusi amekuwa akiwabeba kwa muda mrefu sana, na aliwaambia mwanzo ya kwamba nitawarudisha kwenye ujima, bali hawakuamini. Marekani asingekuwa binadamu, basi ningemfananisha na nyoka aina ya chatu ambaye unaweza ukampa chakula na kumfuga na baadaye akakugeuka siku ambayo hujampa chakula na kukufanya wewe ni msosi wake. Katika moja ya viumbe ambavyo hawafugiki ni pamoja na nyoka aina ya chatu ama anakonda, maana hawa huwa wanapoteza kumbukumbu mapema sana. Ndio maana kuwafuga kwao kuna mambo mengi sana. Unaweza ukacheza naye, lakini usipokuwa makini anakumeza. Hata mamba huwa wana sifa hiyo hiyo. Ndio Marekani ambaye anakwambia hana rafiki wa kudumu wala hana adui wa kudumu, bali ana maslahi ya kudumu. Kulingana na simulizi za Father of History Herodotus, ambaye naye alisoma Afrika Kemet ya kale, alidai ya kwamba alipata kuliona kundi la wanawake wenye asili ya Afrika waliofahamika kama Sarmatians, wavuta bangi, wauaji wakubwa na wachawi, ambao mafuvu ya watu walihifadhia chakula na hawakutaka kuolewa, walijiongoza wenyewe, wapenda vita ambao hawakupaswa kuaminika kabisa. Ulipowaamini tu walikata kichwa chako na fuvu lako walihifadhia chakula, madawa na bangi. Na hawa waliofahamika kama Sarmatians, na jina hilo hilo ndio leo limetumika kutengeneza kombora kubwa kuliko yote ulimwenguni, na kombora na miliki Urusi, kombora la kishetani. Wanawake hawa ndio matokeo ya ubora wa Urusi ya leo, na wanawake hawa ndio wameifanya Urusi kuwa taifa kubwa lenye nguvu, ambao hawaogopi vita. Haijalishi una uchumi mkubwa kiasi gani, lakini hawatakuogopa, watakutwanga tu kama unaleta mambo ya unafiki na ujinga mwingi kichwani. Kizazi cha wanawake wapambanaji, yaani the Sarmatians, kilishakufa na kuisha. Yapo masalia machache. Walikuwa wapenda vita na wachawi kupindukia, wameacha alama ndani ya Urusi. Ndio maana mwanzoni kabisa nilisema ya kwamba Vladimir Putin hajawahi kushindwa vita vyovyote vile tangu aingie madarakani miaka 1999 na 2000. Ndio maana mtaalam Kadyrov Ramadhan anamtambua Vladimir Putin kama mtakatifu wa vita. Wanawake Sarmatians walikuwa wa kwanza kabisa kuingia katika ardhi ya Asia na wakawafundisha wenyeji ukakamavu na vita, na ndiyo kizazi hicho kimeifanya Urusi kusimama kila walipoanguka. Na ndiyo maana kwa heshima yao na ukomavu wao wa kujitegemea na kujiongoza katika magumu na shida, angali wao ni wanawake, Vladimir Putin akatengeneza kombora kwa heshima yao, akalipa jina la The Sarmatians. Koti la babu halikosi ugoro. Kama elimu ni gharama, jaribu ujinga. Kuna watu hawana elimu yoyote, lakini wanabisha hata wanachokibishia wakijui. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice.
Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.